Tunacheza mpira, timu yetu inacheza mpira lakini furaha hatuna. Tutaanza kufurahi vipi? Lazima tupate unyonge. Viongozi hatusajili wachezaji wenye maana. Kweli tunashindwa na watani zetu. Watani msimu huu wameamua vyovyote vile wanafanya, na tusipoangalia sisi tutafungwa na Yanga mpaka tuseme basi, mpaka wao wenyewe waseme basi, tuwapumzisheni, yani mpaka waseme hawa tuwapumzishe sasa.
Karibu mwana michezo, nipo na Feti hapa kwa ajili ya kuzungumza yale ambayo yanajili kunako michezo, na kubwa zaidi ni weekend hii matukio makubwa ya kimichezo yamejitokeza, hasa kunako wekundu wa Msimbazi, utambulisho wa Ismail Mgunda. Tunakumbuka kulikuwa kuna challenge ya X Factor ambayo Jayrutty aliweka wazi kwamba mchezaji pendwa kwa upande wa mashabiki wa Simba atasajiliwa katika msimu huu, hivyo akawahimiza mashabiki wake wanunue jezi ili wapate kumsajili mchezaji huyo, lakini mpaka dirisha limefungwa tunaona Ismail Mgunda ndiye ametangazwa kutokea Mashujaa. Je, ndiyo X Factor aliyemsema Jayrutty ama bado kuna mambo mengine yanaendelea? Na vipi mashabiki wa wekundu wa Msimbazi wameipokeaje hiyo? Aziz Ki ametambulishwa katika tamasha ambalo lilifanyika KMC na ndiye X Factor kwa upande wa Young Africans, na tamasha kubwa na limechukua uzito kweli kweli. Vipi kwa wana Simba, wamelipokeaje na wanaona ni kitu cha kujifunza kwa upande wao? Niko na Feti, tutazungumza. Feti, uko vizuri?
Niko poa.
Mzima kabisa.
Wa afya kabisa.
Inaonekana unyonge mwingi.
Unyonge upo.
Shida nini?
Unyonge upo. Uone sisi tuna migogoro kuanzia uongozi mpaka kwenye wachezaji. Lazima tuwe wanyonge kwa sababu tunataka timu ambayo itatufurahisha. Tunacheza mpira, timu yetu inacheza mpira lakini furaha hatuna. Tutaanza kufurahi vipi? Lazima tupate unyonge. Viongozi hatusajili wachezaji wenye maana. Kweli tunashindwa na watani zetu. Watani msimu huu wameamua vyovyote vile wanafanya, na tusipoangalia sisi tutafungwa na Yanga mpaka tuseme basi, mpaka wao wenyewe waseme basi, tuwapumzisheni, yani mpaka waseme hawa tuwapumzishe sasa.
Mbona Feti mnakata tamaa mapema? Kwa nini mnakata tamaa?
Tunakata tamaa kwa sababu viongozi wetu hawajanyooka, viongozi wetu hawaonyeshi ari, viongozi wetu hawaangalii hawa mashabiki wanaosafiri na hizi timu. Kila timu ilipo na mashabiki wapo, hawavai viatu vyetu. Laiti kama siku moja tu viongozi wetu wangevaa viatu vya mashabiki, sidhani kama wangefanya uzembe kama huu. Kwa sababu hili dirisha kubwa kuna mambo mengi yamejitokeza kwa viongozi wetu ambayo hayako sawa. Huwezi kuwatetea kwa moja, ni mengi. Laiti kama lingekuwa ni moja tungekuwa tunasema tuwe na uvumilivu, lakini sio moja, ni mengi. Tumepokonywa Selemani Mwalimu akiwa kambini, tumeahidiwa tutasajiliwa mastrika wenye maana, tumesajiliwa Dumbia, tumeahidiwa tutasajiliwa namba 6. Namba 6 iko wapi leo?
Aliposti mpaka tajiri.
Na tajiri mwenyewe aliposti mpaka namba 6. Tutakaa kweli tuna furaha kwa usajili gani? Kikosi ambacho tulitoka nacho kucheza nacho msimu ulioisha, lakini leo katika mechi ya leo na Kagera pia kimetuvunja moyo. Sio kikosi kile ambacho kinaeleweka, sio kikosi kile ambacho kinasema kitatupa matumaini na kutushusha BP zetu.
Sio kikosi ambacho
Sio kikosi ambacho kinatupa matumaini na kutushusha pressure. Sisi hapa mashabiki sasa hivi tuna pressure nyingi. Kwa hiyo ifikie wakati viongozi wajue kwamba hao mashabiki wanataka nini, wanataka timu ifanye nini. Maana sisi ndo tunaumia, sisi ndo tunaathirika. Tuna pressure. Kwa hiyo hatuwezi kuona kikosi leo kama kimeperform vizuri. Tuna pressure ya mambo mengi, yani tuna pressure kwenye usajili, mara tunaambiwa hivi, mara linatokea hili, linatokea hili. Kwa hiyo lazima tuwe na hofu na hii timu iliyocheza leo, japo kuwa ndo msimu umeanza, lakini tutegemea tutaanza msimu mzuri kwa sababu Kagera Sugar ni timu ndogo. Ni timu ambayo leo itakiwa tuwafunge mabao hata 5. Lakini hatimaye Kagera kuna muda ilikuwa inacheza mpira. Yani ilikuwa inacheza mpira, ingekuwa hatujakaa sawa pia kutufunga wangeweza kutufunga. Na leo tulipaswa tufunge magoli zaidi ya mawili. Ukitaka kuona kikosi chetu kimedrop, yani wachezaji ni mmoja mmoja ambaye ana performance nzuri. Timu haina muunganiko kama ndo tumeanza kusajili. Kumbe sisi tuna kikosi ambacho tumemaliza nacho msimu ni kizuri. Kwa hiyo tunashindwa kuelewa mashabiki, shida nini, shida iko wapi? Na hii inasababishwa sana na viongozi, kwa sababu viongozi wetu wanapoleta malumbano, hata wachezaji kuna namna wanapata hofu, wanajiuliza hii klabu kubwa mbona iko hivi? Kwa hiyo wajifunze viongozi, wajifunze, hawaumizi tu mashabiki, wanaiumiza na timu. Leo Simba sio ya kucheza mpira ule, na bado tuna mechi mbili ngumu za away. Tuna mechi ngumu mbili za away. Unafikiria hii ni Kagera Sugar? Bado tuna mechi ambazo ni ngumu. Tutatoka.
Anafuata Pamba, anafuata Singida.
Tutatoka. Tutatoka. Singida wenyewe bado wana kisasi na sisi. Umenielewa? Bado wana kisasi na sisi. Kwa kweli tutatoka kwa staili hii. Viongozi ifikie hatua wajue hii klabu inatakiwa wachezaji wa namna gani. Tuna striker Dumbia tangu acheze mechi zote ana goli moja tu na haonyeshi usubutu wa kufunga, bado Uthubutu wa kufunga. Hatuwezi kumzungumzia sana, maana tukimzungumzia huyu Dumbia kuna namna tunatoka kwenye reli. Tunaonekana sisi kila tukizungumza tunamzungumzia Dumbia. Leo Mpanzu ameingia sabu lakini amefunga goli. Na ile ni force number 9 lakini imefunga. Kwa hiyo kuna muda tusiangalie mchezaji acheze mechi 10, acheze mechi 5, mechi 2 3 zinamtosha kujulikana kwamba huyu ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo sisi kikosi chetu leo kimecheza ovyo, yani ovyo, sio Simba ile ambayo tumemaliza nayo msimu.
Lakini ilipata red card, lakini timu bado ikapata goli la kuongezea kwenye ushindi wao wa goli moja. Elie Mpanzu akiongeza goli la pili, lakini timu ilikuwa tayari iko pungufu. Pengine Simba imeonyesha ukubwa hata mbele ya Kagera.
Ukubwa imeonyesha. Simba siku zote unapocheza nayo lazima itaonyesha ukubwa, hata ielemewe vipi, yani hata muishambulieje, lakini Simba itaonyesha ukubwa. Na goli la Mpanzu ni jitihada za wachezaji. Ni jitihada za wachezaji mmoja mmoja. Assist ya Libasa ilikuwa ni nzuri, na kama Mpanzu ingekuwa sio mchezaji wa maana, lile goli asingefunga. Lile ni bonge la goli. Yaani ile ni uhodari alioonyesha Mpanzu kwamba yeye ni mchezaji wa viwango, na ndio maana ile goli ikaingia kambani. Lakini ingekuwa sio Mpanzu, ni mchezaji mwingine tofauti, pale tusingepata goli. Tusingepata goli.
Lakini Fetty, kwenye dirisha la usajili tayari limeshafungwa, na kwa upande wako nini ambacho unakiona? Wachezaji waliopo ndio hao. Pengine inakupa matumaini katika michezo ya ligi kuu na michezo ya ligi ya kimataifa ambayo itaenda kuanza mwezi wa 9.
Kwanza Simba mbali na yote, lakini kimataifa huwaga naiamini sana kuliko NBC hapa ndani. Kimataifa Simba wanakuwa ni kipaumbele na wanaonyesha performance za kueleweka kuliko hii ligi yetu ya ndani. Kiupande mwingine hii ligi yetu ya ndani ina magumashi mengi sana, ina vitu vingi sana, watu wanashikilia mechi, wanaacha kucheza mpira uwanjani, na hata hizi timu ndogo zikicheza na Simba zinakaza sana. Zinakaza sana, lakini ukubwa wa Simba tutaenda kuona kimataifa msimu huu. Tutajua timu yetu ni mbovu hapa NBC, timu yetu ni mbovu kimataifa. Lakini swala la kulilia usajili, lazima tulilie usajili. Tusajilie wachezaji, usitegemee kwamba una mchezaji mzuri utafanya vizuri, ni uongo. Lakini bado nina imani na hii Simba ikitulia, kwa sababu kikosi changu cha msimu ulioisha kipo. Kinakuwa mawapi? Yani mbaya zaidi sisi hatuna striker. Yani striker hatuna, hatuwezi kucheza na force number 9 ya Mpanzu mechi zote za ndani na za kimataifa.
Ameongezeka Ismail Mgunda kutokea Mashujaa.
Bado hatujaona performance yake. Bado hatujacheza naye. Hatuwezi kumzungumzia mtu ambaye hatujacheza naye. Pia huko alikotoka details zake sio nzuri za hivyo. Leo unaweza ukamkatia mchezaji tamaa akawa na detail nzuri, lakini baadaye akaja kuingia kwenye mfumo ukakuta ni mchezaji mzuri na ndo kinara wa kufunga mabao. Kwa hiyo Ismail bado hatuwezi kumzungumzia chochote, bado ni mapema. Tunasubiri aingie kwenye kikosi acheze tuone atafanya nini. Dumbia alikuwa na matokeo mazuri kwao. Alikuwa na mechi 24 magoli 17 assist 5, lakini mwisho wa siku ana mechi ngapi hapa hajatulingizia mabao? Kwa hiyo tusimsemee vibaya. Bado tusubiri aje acheze mechi tuone atafunga au la, itakuwaje. Kwa Ismail tumwacheni kwanza, tusubiri aingie kwenye mfumo, aingie katika, yani aanze kucheza kikosini, ndio tutamzungumzia. Siwezi kumzungumzia chochote sasa hivi.
Lakini kwa upande wa kile ambacho Young Africans amekifanya jana, timu iko Lindi, inacheza dhidi ya Namungo, lakini kuna jambo lingine, kuna sherehe zinafanyika KMC hapo na zimefanyika kwa ukubwa kweli kweli. Simba ana la kujifunza kupitia hiki Young Africans alichokifanya.
Na kingine, Yanga sio watu wa kufanya vitu kwamba wanafanya vitu kwa mapenzi. Yanga wanafanyaga vitu kwa dhihaki, wanafanya vitu kwa dharau. Kitendo alichokifanya pale Yanga, Aziz Ki sio mgeni, sio mchezaji mgeni kwamba yule ndo kaja wamtambulishe kwa vishindo vyote. Aziz Ki ni mchezaji ambaye alishacheza hapa, alishacheza kwenye klabu yao, umenielewa? Kufanya vile vitu kumpeleka KMC ni na maana ni kama wametuonyesha dharau. Maneno ya engineer aliyoongea yalituumiza sana, yani ametuuma. Umenielewa? Alafu ni kiongozi mkubwa anakuja kuongea maneno kama yale, maana ametuona sisi sio wanaume, hatuwezi kuingia kwenye kambi ya Yanga. Wao ndo wanaume wameingia kwenye kambi yetu na wakachukua mchezaji wetu. Sisi tumeyahifadhi. Kama wao waliongea jana, sisi leo tumeyaweka. Tukimalizia wasilalamike. Siku tukija tukirudisha huu mziki wasilalamike, maana wameanza. Zile ni dharau, wametuonyesha, wameonyesha Simba na ni klabu kubwa. Na viongozi wajifunze.
Lakini unaona Simba nao wanaweza kufanya hicho Young Africans ambacho wamekifanya, hizo dhiaka ambazo unazisema.
Sisi tunaweza kufanya, alafu sisi hatufanyi kwa miemko kama walivyofanya wao. Wao wamefanya kabisa, wanatafuta ligi na sisi, lakini sisi tukifanya vitu vyetu tunafanya kwa manufaa yetu sisi ya mashabiki na klabu yetu. Hatufanyi kwa ajili ya mtu. Shida wanapata tabu wao, wanafanya vitu kwa niaba ya Simba. Kila wanachofanya ujue wanatembea katika nyayo za Simba. Sasa wao wameanza, sisi tutamaliza. Ligi si ndio imeanza? Ligi ndio imeanza, japokuwa sisi kikosi chetu hakijaturidhisha, lakini hatuwezi kujua.
Ndio tumeanza kwanza leo, ni kama ni asubuhi ndo kumekucha. Huwezi kujua mbele uko ligi ikichanganya, huwezi kujua mnyama atasimama wapi na Yanga atakaa wapi. Sisi japokuwa wamesajili, lakini bado vile vile hatuwaogopi. Tunaamini kikosi chetu, tunawaamini wachezaji wetu. Japokuwa tuna migogoro kwenye klabu, wana rais mzuri, tuna kiongozi mbaya, hatujali. Sisi tunachojali bado Simba tuna matumaini nayo kwa sababu ndio imeanza.
Lakini Simba itaenda hivyo hivyo ambavyo unasema kwamba ina migogoro, viongozi wake hawaeleweki, hivyo hivyo itaenda na mambo yatakuwa mazuri.
Itaenda kwani Simba ndio wanaanza migogoro? Simba ndio wanaanza migogoro? Viongozi wanagombanaga na Simba inafanya vizuri, tena vizuri zaidi kimataifa. Kwa hiyo sisi hilo hatujali, tunapokemea tunakemea tuwashtue viongozi kwamba walipo sipo, wabadilike. Hatuhitaji viongozi wa namna hiyo, tunahitaji viongozi ambao wana ari, viongozi ambao wanajua maumivu ya timu, wanajua maumivu ya klabu, wenye mapenzi, sio viongozi ambao wamekaa kwa ajili ya maslahi. Hatutaki.
Vipi kuhusu X Challenge ambayo ilifanyika ya kumtafuta X Factor ya Jayrutty kwa upande wenu? Dirisha la usajili limefungwa. Hawa mlionao ndio mwende nao ama bado kuna deni mnadai?
Kwa Jayrutty deni lipo. Na Jayrutty viongozi wamekosea padogo tu. Narudia tena kusema Jayrutty yeye hahusiki na usajili. Jayrutty ni mzabuni wa jezi. Lakini kutoa pesa yake mfukoni kusema yeye ataanza slogan yake ya kusajili wachezaji ni mapenzi. Jayrutty ni mapenzi, ana mapenzi na klabu ya Simba, ana mapenzi na Simba, na ndio maana anadiriki kusema atoe pesa yake mfukoni asajili mchezaji. Hakuna mzabuni yoyote aliyewahi kutokea hapa kwenye ligi yetu ya ndani kutoa pesa yake kumsajili mchezaji. Hakuna. Walikuwa wagumu wagumu wagumu, wanajali maslahi yao kwenye jezi zao. Kwa hiyo Jayrutty kujitoa kama vile ni mapenzi. Alikuwa na mapenzi na klabu, ana mapenzi na timu. Kwa hiyo hajaonyeshwa ule upendo kwamba bwana kaa mezani tufanye hivi na hivi. Jayrutty hakushindwa kumwacha Selemani Mwalimu, hajashirikishwa. Viongozi wajifunze, yaani kiongozi wetu Mo ajifunze kuwa na watu wa namna ile. Angekuwa karibu na Jayrutty, sisi tusingemkosa Fei, tusingemkosa Selemani Mwalimu, tungesajili mchezaji yoyote. Na Jayrutty ana uwezo wa kumsajili mchezaji yoyote kwa pesa yoyote, kwa gharama yoyote.
Anachokosa ni
Anachokosa ni ushirikiano. Ni ushirikiano wa viongozi wa Simba na yeye ndo anachokosa. Kuna muda anatamani afanye makubwa, lakini asije kaonekana anataka madaraka ya mtu, asije kaonekana kuna cheo cha mtu anakitaka. Lakini Jayrutty yeye hayuko hivyo. Heshima ambayo tumempa wana Simba kwa kumsupport kununua jezi msimu ulioisha na msimu huu ni kubwa. Kwa hiyo yeye ana deni la kutulipa sisi, hata kutusajilia wachezaji ana deni, ni mapenzi. Kwa hiyo viongozi wetu wajifunze, wajifunze sana muunganiko wa Yanga Afrika ambao wako nao. Ni watu kama wakina Jayrutty. Sio, umenielewa? Kwa hiyo mimi sioni kama Jayrutty ni wa kulaumiwa, ni mzabuni wa mfano.
Aliahidi lakini ataleta mchezaji mmoja pendwa kwa mashabiki kila msimu, lakini msimu huu tunaona mpaka dirisha limefungwa.
Hivi wewe kwa eka eka hizi za viongozi wenyewe na migogoro, na yeye alishajitoa kabisa mpaka akajitoa hadharani. Kuna wachezaji msimu ulioisha si alisajili? Kuna mtu alijua? Hajasajili kwa kujionyesha, alisajili kwa mapenzi, na msimu huu angefanya, lakini ile ari ya viongozi wetu hamna. Lakini hilo ni deni kwa Jayrutty, atasajili. Kama hajasajili ile dirisha kubwa, basi dirisha dogo atatudondoshea mchezaji tena wa maana na wa kiwango. Kwa hiyo apewe tu ushirikiano, apewe ushirikiano na viongozi, tunachotaka apewe ushirikiano. Jayrutty hajamuita mtu akasema ana makundi na huyu na huyu, wote wa kwake, kwa sababu Jayrutty ni mzabuni mpya, hawezi kujipeleka kila sehemu. Watu waelewe hilo. Kwani sisi hatutaki vitu vizuri jamani? Sisi hatutaki vitu vizuri? Jayrutty yule amekuja kwa manufaa ya klabu.
Feti, tumalize kwa hili. Tumemuona leo David Kameta Duchu amepata kadi nyekundu, lakini kwenye eneo hilo hilo Shomari Kapombe ni majeruhi. Tunamuona amekuja kuingia Nathaniel Chilambo katika eneo hilo. Unaonaje katika nafasi hiyo? Tayari una majeruhi, lakini goalkeeper pia Katanja Kasali naye pia amepata majeruhi. Hivyo Simba watatumia wachezaji wake ambao hawatumiki sana katika kikosi cha kwanza. Nini ambacho unakiona katika michezo inayofuata hasa kwenye hizo nafasi?
Chilambo sio mbaya, sina wasiwasi naye, ni mchezaji mzuri sana. Chilambo ni mchezaji mzuri, anaweza kurecover nafasi ya Duchu. Shomari ana majeraha inajulikana, na Duchu leo amepewa red card. Ni hali ya mchezo inatokea, lakini huyu Chilambo pia sio mchezaji ambaye kwamba sisi tumevunjika moyo kwa sababu Duchu kapewa red card. Bado ni mchezaji mwenye kiwango na performance nzuri, kwa hiyo anaweza kurecover ile nafasi ambayo leo wale wenyewe ambao walikuwa wanacheza hawapo. Na kuhusu golikipa, hata Abel sio golikipa mbaya, ni golikipa mzuri ambaye tulikuwa tunaondoka naye msimu ulioisha, tulikuwa tunacheza naye mechi. Ni golikipa mzuri, kwa hiyo mimi sina wasiwasi.
Na hao wachezaji ambao walikuwa wapo kwenye Simba wamewekwa benchi kama hivyo, golikipa anakuja kucheza kuingia nafasi ya Kaisari. Bado nina matumaini nao na bado nina matumaini na Simba na bado naiamini.
Nakushukuru sana Fetty.
Haya, shukrani.